Simba kwa bahati mbaya akiwa nyumbani anapoteza, tofauti na matarajio ya wengi, kwa sababu amekuwa akimsumbua au akipata matokeo chanya dhidi ya Al Ahly katika uwanja huu, lakini safari hii Al Ahly anaondoka na ushindi. Mnadhani shida imekuwa wapi kwa timu yenu?
Asante sana, naitwa Dr. Chambua, mimi ni mwanachama wa Simba. Shida namba moja ni kambi za kukamia. Unapokuwa na mechi afu na kambi za kukamia, nadhani imewaathiri sana wachezaji, makocha hasa wa timu ya Simba, sababu Simba ilipoanza ulikuwa unaona kabisa kwamba ni timu ambayo huenda imefanya mazoezi mengi magumu ya fiziki. Kwa hiyo kulikuwa na kitu kinakosekana cha ile kliniki ya mpira. Wachezaji wengi miguu ilikuwa mizito ukiondoa Kim Davis. Kitu cha pili, uliuliza swali la mastrika kutofunga. Ukweli kwamba ili mastrika wafunge lazima viungo wafanye kazi. Kwa upande wa viungo Simba wamekwama leo. Mwalimu alianza na kiungo wa nne wa tano, lakini hakuwa na matatizo.
Kwa striker kuwa na matatizo,
Ukimwangalia Kanuti alianza kama striker, lakini Ngoma alianza kama midfield na Bakari Sane. Shida kubwa iliyotokea ni kwamba wale viungo walikuwa wanafanya back pass nyingi, na hiyo nilikuwa nimeliongelea mara nyingi sana. Back pass nyingi wakati maforward wanasubiri mipira, huwezi kupata matokeo. Kitu cha tatu nilichokiona ni uwezo wa mwalimu katika kufanya mabadiliko. Nimekuwa nikisema siku zote, mwalimu wetu ana shida ya kusoma mchezo. Hawezi kubadilisha matokeo. Kile ambacho alianza nacho kipindi cha kwanza, kusoma kipindi cha pili imekuwa ni kazi. Cha pili, cha tatu ni kwamba mwalimu wetu substitution imekuwa ni ngumu. Saido Ntibazonkiza alikuwa anaonekana kabisa amechoka na alikuwa anahitaji mabadiliko. Na wachezaji wengine pia walikuwa wamechoka na choka. Kibu Denis hakuwa mchezaji ambaye amechoka, alikuwa vizuri. Lakini ile sababu kuchelewa, unaona alivyoingia Miquissone, alivyoingia Jobe, mpira ulibadilika, lakini sasa ilikuwa too late.
Umesema kambi za kukamia, una maana gani kusema kambi za kukamia?
Yani pale unapoweka kambi, unapokuwa na mchezo mzito, kwa hiyo hiyo inaathiri hata makocha wanatoa mazoezi mazito. Kwa hiyo inawezekana kabisa kisoka ukifanya mazoezi mengi ya stamina, uwezo wa kukontrol mpira unapungua. Kwa hiyo nahisi na hii sikuwepo kambini, lakini na nilichokiona uwanjani kwamba huenda mazoezi mengi yalikuwa ni mazoezi yale ya stamina kiasi kwamba uwezo wa wachezaji kumiliki mpira ukawa mdogo. Kwa hiyo imetuathiri sana upande wa Simba. Na niseme nini upande wa marudiano? Marudiano inshallah bado Simba ikitulia vizuri, akili ikawa vizuri na makocha wakijiuliza, huenda tukapindua matokeo. Simba wasikate tamaa, tuendelee kuinga mkono timu yetu. Inshallah Mungu ni yule yule watu wote.